Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji wa Boss TV, hili ni eneo la Mbezi na hapa tupo katika tawi la Yanga Mbezi Msakuzi. Wenyewe wanakuambia usipotulia utatulizwa. Nini wanafanya katika tawi hili la Yanga Mbezi Msakuzi? Ungana nami uweze kujua. Mimi ni Hadia Hamisi na hii ni Boss TV. Sisi tunasema tunakufuata popote ulipo, tunakuletea kile ambacho unakihitaji. Hawa ni wanayanga, wana jambo lao leo. Nini mimi sijui. Tumsikilize mwenyekiti wa tawi hapa.
Kwa majina naitwa Ismail Mohamed Mgongo, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mbezi Msakuzi.
Look camera.
Leo tumekuja hapa sisi kama wananchi wa Mbezi kusajili wanachama katika kikao chetu cha kila mwezi. Kwa hiyo tumekuja hapa kusajili wanachama na ndio maana tumewaomba nyinyi waandishi wa habari msogee hapa kwa ajili ya kuja kufuatilia taarifa zote. Tunasajili wanachama wapya, maendeleo yetu ya kila mwezi, kujadili mechi zetu za klabu, sababu tuna mechi ngumu zinatufuata hapo mbeleni dhidi ya Belouizdad ya Algeria na dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo yote hapa tunakutana sisi kama wananchi wa Mbezi Msakuzi kwa ajili ya kujadili kuhusu timu yetu.
Mwenyekiti, katika tawi lenu mnakaa kikao mara ngapi kwa mwaka na mipango yenu mikakati ni ipi?
Sisi tunakaa kikao kila baada ya mwezi, huwa tunakaa kikao kwa ajili ya kupata taarifa za wananchi wetu, kufuatilia miundombinu ya tawi letu. Ndio maana tunaona kila siku Mungu anatujalia tunaanza kupiga hatua. Tawi letu bado jipya, kwa hiyo Mungu anatujalia sasa hivi tunaanza kupiga hatua. Umeona?
Mipango mikakati yenu ni ipi?
Mipango katikati yetu ni kuhusu tawi letu liwe kubwa zaidi. Ndio maana tunaanza sasa hivi, ndio tunavyoanza ili liwe kubwa zaidi kwa ajili ya kukusanya wanachama, hata tutapo yani klabuni wenyewe watujue kabisa Mbezi kuna tawi la Yanga, kwa ajili ya kusaidia na klabu yetu. Sisi tunaisaidia mpaka klabu hapa tulipo mpaka sasa hivi unavyotuona.
Mnakaa mnajadili na mna mipango mikakati yenu kuhusiana na mechi ambazo zimechezwa. Mmempiga mtu 5G, habari ya mjini iliyopo, matarajio yenu ni yapi?
Kawaida yetu ile kumpiga mtu goli 5, hasa watu kama wale ambao mpira bado hawajaujua vizuri, tushazoea kuwapiga goli 5, tushapiga sana huko nyuma, maana tumewafunga mara nyingi duniani. Timu tulifunga mara nyingi ni wale ndugu zetu, umeona, hamna timu nyingine ambayo tumefunga mara nyingi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaangalia malengo ya mbele, hao wengine washapita, ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kikao cha mwezi kujadili. Haswa imekuja wakati mzuri, tuna mechi hapo mbeleni tutaijadili ya Belouizdad. Baada ya hapo tuna mechi nyingine Al Ahly, zote tutajadili hapa. Tunaomba kati wiki ijayo tunaweza kufanya tena kikao ili mje kwa ajili ya mechi ya Al Ahly tena, baada ya game ya Belouizdad kule Algeria, mechi ya Al Ahly mje tena kwa ajili ya kuchukua taarifa kuelekea hiyo mechi.
Katika bango lenu hapa naona, na mara nyingi tunapofanya mahojiano na wadau wa tawi hili wanasema usipotulia utatulizwa. Hii ina maana gani mwenyekiti?
Hii ina maana kubwa sana. Simuona ndugu zetu wale walikuwa wanarukaruka sana wale upande wa pili, walikuwa wanarukaruka sana, maana wao tumemfunga sasa goli 5, wanakuambia oh, zile goli 5 wale mmewapiga watu walikuwa wanawavita, tukawapiga JKT sijui wachovu, tumewapiga KMC nao wachovu, sasa tumewafunga wao kwa sababu wao walikuwa wanarukaruka, kwa walikuwa watulituli sehemu moja. Sasa ndio maana halisi hili neno usipotulia utatulizwa. Sasa hivi mji umetulia, si umeona mji umetulia, mji umetulia vizuri kabisa.
Bwana, hao ndo Mbezi Msakuzi, usipotulia utatulizwa. Mandhari ni nzuri, hali ya hewa kama unavyoona, wananchi wenyewe wanajiamini muda wote, wanakwambia wao lengo lao ni moja tu, kila mwezi kukaa kujadili, kupanga na kutathmini nini hasa ambacho wanataka wafanye kuanzia kwenye tawi lao, lakini mpaka klabu. Lengo ni kusaidia klabu kufika pale ambapo wao kama wana Mbezi Msakuzi wanapahitaji. Hebu tumsikilize katibu anatuambia nini hasa kuhusiana na jambo lao leo. Jambo lao ni zito, wako vizuri.
Kwanza karibu sana katika tawi letu.
Aha.
Kwa majina naitwa Harun Rashidi, ndio katibu kijana, katibu mdogo, kama injinia wetu Hersi Saidi alivyofanya kwamba kachagua, kawaamini vijana, kachagua vijana wadogo. Ndio maana umemuona mwenyekiti wangu, tulikuwa tunamsubiria atimize miaka 17 ili tumpe uongozi, tuendane na falsafa za juu. Kwa hiyo ndio maana halisi ya usipotulia Utatulizwa.
Utatulizwa.
Kwanza ni kuwaamini vijana kama injinia wetu alivyofanya, Injinia Hersi kawaamini vijana, na sisi huko katika matawi unaona viongozi ni wadogo bado vijana, tuna vision kubwa ya kuisaidia klabu. Ni hivyo.
Changamoto kwa sasa katika tawi lako la Mbezi Msakuzi ni zipi hasa?
Changamoto ya kwanza ilikuwa upatikanaji wa wale wanachama 100 ili tuweze kutambulika rasmi katika klabu, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi tunaendelea vizuri na watu wameamka, kwa sababu mji wetu kusema kweli ni mkubwa, lakini wahamiaji ni wengi. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya kwamba wengine wamehama sehemu mbalimbali, wengine ukiwaambia wamechukulia kadi katika matawi mengine. Kwa hizo ni baadhi tu ya changamoto. Sasa hivi tunajaribu kuwakusanya kurudi pamoja ili tuwe kitu kimoja. Tunavyosema Mbezi Msakuzi, usipotulia utatulizwa, basi letu liwe moja. Lengo ni kuisaidia klabu, lakini yote kwa yote matawi yote yana lengo moja ya kuisaidia klabu, na sisi ndicho tunachopambana ili klabu yetu kwanza tuhakikishe kwamba inafanikiwa, matawi na yenyewe yaweze kujiendeleza.
Mnapoisaidia klabu ili kuweza kufanikiwa kama tawi, mna mipango gani, mikakati ambayo mnadhani hichi tukifanya na hichi tukifanya tutaweza kunyanyua tawi letu na kuweza kusaidia klabu kwa upande fulani?
Mipango iko mingi sana tena sana sana, ikiwemo ni hii unayoiona vikao kila mwezi, maana tawi letu kila mwezi tunafanya vikao. Lengo la kwanza ni kuisaidia klabu kwamba inapataje matokeo, umeona, na baadhi ya mambo, changamoto mbalimbali. Ndio maana kila mwezi tunakutana ili tuweze kusaidia jinsi gani, yani kuangalia zile changamoto kwamba jinsi gani ili tunaweza tukatatua, na ili ambalo hatuna uwezo nalo tunafanyeje. Ndio hivyo.
Wito gani unatoa kwa matawi mengine ambao bado hawana mwamko wa kuchukua kadi hizi mpya za kielektroniki, lakini unakuta shabiki ni shabiki, lakini katika usajili haswa rasmi wa kutambulika kwamba ni shabiki wa Yanga hatambuliki? Nini hasa unaambia?
Mimi ninachoweza kuambia kwamba utofauti wetu sisi wanayanga na upande wa pili ni kitu kimoja tu kwenye swala la kadi za wanachama. Ukija ukiangalia wenzetu wa upande wa pili mpaka leo hii hawana wanachama, wana wazee tu. Ndio maana hata ukiangalia katika vikao vyao hawafanikiwi. Maana ukiangalia kuanzia ngazi ya uongozi, kuanzia wachezaji wote wamepakwa bleach tu. Sasa hivi ukija ukimwangalia Mangungu anasaidiana na mwenzake Saido.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Wewe ungana na tulia, usipotulia utatulizwa. Ngoja tuungane na mwanamama makamu. Moja, mipango mikakati ya kuweza kuangalia changamoto zenu na kujadili nini hasa ambacho kimehamasisha, lakini kwa nini kila mwezi mnaamua kufanya hivi?
Yaani siku zote wanasema panapokuwa na mawasiliano bora ndio uimara wa kitu.
Yes.
Kwa hiyo mawasiliano bora yanatokana na kukaa kwenye vikao. Sisi ni tawi changa, lakini kwa muda mfupi ambao tuliokuwa nao tunaona tuna mafanikio makubwa sana. Kama sasa ambavyo wenzetu baadhi yetu walikuwa hawana kadi, sasa wanafanya taratibu na zote kwa ajili ya kupata kadi hizo. Kwa hiyo tunajivunia ndani ya uchanga wetu, lakini tumesimama na tupo imara.
Mmesimama na mpo imara, mnajivunia hivyo, lakini ungeweza kutupa historia fupi kidogo, kwa sababu Msakuzi inaonekana ina vibe la pekee pale kwa Mkapa, lakini popote ambapo Yanga inaenda kucheza ipo mbele kabisa katika mechi zote. Nini hasa ambacho mlianzisha na kukaa kufikiria, lakini nini ambacho kinawasukuma tofauti na matawi mengine kushiriki kila mechi?
Kama wenzangu waliotangulia walivyosema kwamba wengi wa Msakuzi wengi ni wahamiaji, wazawa wahamiaji tuko wengi zaidi kuliko waliokuwa wamezaliwa hapa, lakini sasa tumeweza kutoa hilo gap la kuunganisha wazawa pamoja na sisi wahamiaji, na kama mwanzo nilivyosema, kilichotuunganisha zaidi ni vikao vya kila mwezi. Kwa hiyo mawasiliano ndio kila kitu. Kwa hiyo ina maana kama hatuna mawasiliano, ina maana umoja wetu utakuwa ni mdogo na unaweza kulegalega. Na kama nia yetu kubwa ni kuweza kusaidia klabu yetu ambayo tunaipenda hasa kutoka moyoni, ndicho ambacho nakiona tunaweza kukiexpress kwa nje.
Unaambiaje watani?
Watani kama tulivyowatuliza, so umeona kwamba tumesema usipotulia utatulia.
Utatulizwa.
Walikuwa wanasema tulikuwa tunakutana na timu ambazo zina viwango vidogo au tulikuwa tunawapa pesa. Je, na wao tumewapa? Wameshatulia, hawana jipya.
Kwa wajiandae na kichapo gani sasa? Kwa sababu tunaona mnaenda kwa kasi.
Nafikiri tumeshamaliza awamu ya 5, sasa tunakwenda awamu ya 10. Kwa hiyo kama 10 itaanza na wao, shauri yao.
Bwana hayo ndo maneno kutoka kwa Msakuzi, anakuambia wao hawana jipya. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nani ataanza kuchezea 10 haijulikani. Ni mimi na wewe, endelea ku tune on Boss TV ndo utajua ni nani atalizwa na 10 bila kutoka kwa wananchi.
Mambo vipi, afisa habari mwenye tawi lake mjini?
Salama.
Jamani, huu ndo afisa habari bingwa. Tuambie Msakuzi, tunawaona mna mipango mikakati, kila mwezi mnakaa mnajadili, lakini mnajiimarisha. Nini matarajio yenu ya baadaye?
Matarajio yetu ni makubwa sana. Kwanza kwa jina naitwa Geoffrey Gervas Ndomba, afisa habari wa tawi la Mbezi Msakuzi, kama unavyoniona hapa. Hii tawi kwanza liko ngangali. Liko ngangali kinoma noma. Yaani kama unaosoma bango hapa tunasema usipotulia utatulizwa. Hakuna neno lilo ni kera kama lile la Ahmed Ally. Anasema hivi, leo Jumatatu nimetoka mazima naenda kutafuta ushindi, narudi Jumapili tarehe 5. Nikamsikiliza, hebu baba mdogo anaelewa au hajui huyu? Wango tumpe adabu kidogo. Mkono.
Salamu alaykum.
Mkono. Ile ni mkono. Hapo sasa akatulizwa tu chini. Sasa sisi kama Msakuzi kwanza tuhakikishie sio hiyo. Yaani sio hiyo. Yaani Msakuzi tumejipanga. Kwanza wale Simba walisema kwamba sisi tunacheza sasa na Mamelodi, tumemshusha sasa kwa muda huu. Mpaka tunaongea na wewe afisa nani, afisa habari. Tuko watatu. Si ndio? Unajua lakini tunatoka hapa tunaenda wale jamaa. Nakupa maneno yangu matatu tu. Mangapi? Matatu. Kama sio kumfunga, sare, kufungwa haipo ndani ya Msakuzi. Tunamweka au sare. National anakufa, sisi tunaongoza. Algeria tukija hapa kama sio pointi 6 pointi 4. Full stop. Hii ndio Msakuzi wana. Usipotulia utatulizwa.
Hii ndo Msakuzi, usipotulia utatulizwa.
Sasa kwa wale wenzangu wa Simba sasa hivi sio muda wa kupigia maneno pepe Mangungu sio nani Mangungu nani, hamna, watulie. Chuma 5 zimelia, watulize. Wamekuwa wapi? Kwa mfano basi niseme na kutaja kikosi Yanga, Diara yao na chana Romalisa sawa na mimi umri wangu, Jobu sawa, Mwamnyeto sawa, Ali na mwache kidogo, huyu Mdasiri Max sawa, Ziziki Msonda Mzize. Haya, Simba pale nani? Kuna muda ile goli kama la tatu hivi kama nakumbuka, goli la tatu nani, Pacome akapiga kisikino kwa Mzize. Mzize akacontrol mpaka kwenye, unakuja kabisa huyu nani huyu Shabara nyonga ile, akakimbia akanesa kidogo, maana nyonga imemkamata pale, nyonga ile. Mzize akaleta pasi, goli la 4 la Maxi. Si uliona lakini? Kwa sababu asingenesa, maana alikuwa na control mpira, lakini nyonga ikamkamata kutoka ni umri. Shabalala yuko atoka Gera ana miaka 21, 22. Mimi kipindi hicho mtoto wangu anaitwa Eliza hajazaliwa. Leo miaka 9. Shabalala si ndio miaka 9 hiyo? Haya 21 29 ngapi? 30. Utashindana na Mzize. Kwa hiyo mimi binafsi nasema hivi, Simba watulie. Yaani watulie kabisa, tulie. Safari hii, safari sinaongea hapa, tumefungwa na AF. Goli ngapi? 2-1. Ni makosa madogo madogo ya kujiamini, lakini safari hii kabla ya tarehe 6 mwezi wa 3 Yanga tangazo bingwa. Amini. Mimi afisa naongea.
Afisa habari kaongea kabla tarehe
6 mwezi wa 3 atangazo bingwa.
Yanga. Sasa mtazamaji, nisikuchoshe, ndani kuna jambo lile ambalo linapikwa. Hebu tuingie ndani sasa tusikilize mpango mikakati ya Mbezi Msakuzi ni ipi, na je, hivyo vikao vinavyojadiliwa ni kweli vinajadiliwa au ni maneno tu? Mimi sitaki kukuchosha, twende ndani tujionee wenyewe. Hili ndo tawi bwana la Yanga Mbezi Msakuzi, wenyewe wana jambo lao. E bwana, hadi kufikia hapa mimi sina la zaidi, na hii ni Boss TV Mbezi Msakuzi. Usipotulia, usipotulia, usipotulia bwana, hii ndio Mbezi. Karibu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.